Yes, kama ambavyo nimekwisha kuambia tuko hapa kwenye uzinduzi wa albamu ya Secret Agenda yake mwimbaji wa nyimbo za Injili Malkia Rose Muhando. Sasa tuko na mtoto wa kwanza wa Malkia Rose Muhando. Huyu si mwingine ni Gift. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina Gift, umependeza.
Asante.
Kama shingapi vitu vyangu tupe siri,
Siwezi kusema. Siwezi.
ila umejua kumpendeza.
Yeah, I know.
Amina. Rose Muhando ndio mama mzazi wa kwako ambaye anazindua albamu hii. Kwa uchache utuambie, akiwa kama mama wa kiroho, mama wa kimwili, kwako ni mtu wa namna gani?
Ni mpole, anapenda watu. Nadhani ambao karibu naye wanajua kwamba she's a loving person. Yaani ana upendo na kila mtu. Yaani sijui sisi wenyewe tunaweza tukawepo naye, lakini usijue kabisa kwamba mtoto wake ni yuko wapi, kwa sababu she is very loving to everyone. Na anapenda kila mtu. Yaani ana upendo, yaani anaweza hata sikujua lakini akawa anakupenda tu. Yeah.
Na huduma ya mama unaichukulia kwa upana wa namna gani?
Huduma ya mama iko vizuri, tunashukuru Mungu. Like Mungu amemkumbuka, amemnyanyua tena and yeah, she's doing good.
Na watu wanataka uwatazame kule Gift, na watu wengi bwana wanamwambia Rose, kwa nini ulimficha huyu binti? Kumbe una malkia mrembo namna hii, kwa nini ulimficha? Muda wote alikuwa wapi?
Hakunificha, ni mimi tu niliamua kukaa mbali kidogo kwa sababu hizi, yani kuna gharama fulani hivi ya maisha ya publicity. Yeah, kwa hiyo nimeamua tu hivyo mimi mwenyewe. Sio kama amenificha.
Na kuto kujihusisha katika mitandao ya kijamii kwako Gift, hii imekusaidiaje? Imekusaidia katika upande gani labda?
I don't know. Anyway, yani nimekuwa a free person. So kama niko huru eti kwa sababu najificha kuna mabaya nafanya, hapana. Yani nakuwa free kufanya mambo yangu.
Na tunafahamu Rose Muhando bwana ni mwimbaji mkubwa ambaye amekuwa akiinspire watu wengi sana kuingia kwenye kumtumikia Mungu kupitia gospel, na tunafahamu bwana maneno ya hapa na hapa huwa hayakosekani. Mama akiwa anasemwa na watu hivi na hivi, wewe inakuwa inakutouch kwa namna gani?
Nahisia vibaya sana. Na hiyo ndio kitu ambacho pengine hata kinanifanyaga naogopa hata kwenda public kwa sababu pengine watu hivyo yani.
Labda ni maneno yapi ambayo mama alishawahi kusema ukayasikia yakakuma kwa namna moja ama nyingine?
Mengi, yani siwezi kurecall, lakini ni mengi kwa sababu ukiona mtu kama yeye unajua kabisa vitu kama hivyo ni vya kawaida. Sometimes you could hear her, I mean her crying ndani. Unaelewa eh? Unasikia analia, lakini ndio hivyo.
Nikasikia mtu anasema bwana Gift huwa wakati mwingine anakataa kwamba mtoto Rose Muhando anasema hapana, ile kwa nini huwa unapindisha wakati mwingine?
Who says that? Nani anasema hivyo?
Mtu mmoja aliniambia hivyo nikasikia.
Hapana. Yule ni mamangu, yani mbali na yeye kujulikana, she's also my mother. Kwa hiyo yani siwezi kumficha. Yani kama mnavyo flaunt na wazazi wenu na mama zenu, mimi simchukulii, yani mimi to me sio Rose Muhando, ni mama yangu. Si unaelewa? Yani she's not the person ambaye ni the most famous person, hapana. Kwangu mimi ni mama. Kwa hiyo yani nikiflaunt naye sioni kwamba kuna shida. Ama niichukulie kwamba nimfiche for what reason, hapana. Mimi nitaflaunt naye kwa sababu ni mama yangu. Yaani mimi naimchukulia kama mama, sio kama mwimbaji.
Na tabia ya mkeo nyumbani, labda tabia ile ya kama familia ni mkali eh? Anapiga.
Hajawahi kunipiga. Mara mwisho amenipiga nikiwa mdogo sana.
Okay, leo hii tunazindua albamu ya Secret Agenda. Kitu gani ambacho unakiona katika albamu hii ya mama?
Mafanikio. That's what I see. Yeah, kwa sababu kama unavyosikia, and it's everywhere. Yeah.
Basi nikutakie sherehe njema niseme.
Asante.